Haya, nini kinachoendelea kati yako na Kidawa mpaka kumwagiana maji hivi?
Mke wangu, sio kwamba tumemwagiana, yeye ndo kanimwagia mimi maji, eh? Sasa mimi ndo naweza nikamwagiana na maji na yule, yeye kanimwagia mimi maji.
Vyovyote ulivyoelewa, ila ushajua nini nakimaanisha.
Ah, mbona hakuna chochote kinachoendelea mama watoto, mimi na yule Kidawa anaweza tukaendelea, kuna kitu gani tunaweza kuendelea mimi na yeye?
Una uhakika?
Ndio nao uhakika, au kama unataka nikupatie ukae nao uhakika huo. Nini sasa?
Ukiwa unaongea mimi tuliza ili bichwa lako.
Mke wangu bwana, nimetulia, eh? Yaani mimi hapa nimetulia, ni mwanaume fulani hivi mzuri, eh? Anavutia, alafu na bahati sana mke wangu wewe. Ndio maana unaona hivi vya kina Kidawa hivi, vya kina Eshe vinakaa vinanisumbua sumbua kila muda yani. Vinanitakataka. Lakini mimi sivitaki, vyenyewe tu vinajishobokesha shobokesha hapo. Umeona eh? Alafu unajua ni mzuri na mimi ni mzuri. Kwa sisi hapa tumeoana wote wazuri. Alafu kingine, unajua mke wangu wewe ni mzuri sana kama malkia yani. Yaani unavutia kabisa. Humu ndani humu wote sijaona mwanamke anayekufikia kwa uzuri wewe.
Kweli.
Sasa kwa nini nikudanganya? Kweli.
Kwa hiyo mimi namzidi uzuri Madam Radhia na Madam Chaichaka.
Hey, why? Why amejikoga koga tu hayo mamikogo usoni weupe wabuye tu. Hey, wanasema nakufikia hata punje. Yaani nimeshasemaga mimi uzuri wa kucha yako wao hawafikii. Umeona? Kwanza wewe mke wangu una shepu. Umeona eh? Alafu una karangi fulani hivi kamtume kutoka Dubai. Umeona eh? Alafu kingine sasa una kasura kazuri ka kitotototo wanaita sijui dead face wenyewe hao. Umeona? Alafu una macho mazuri. Yaani ukiniangalia mimi mwenyewe yani nakuaga hata naishiwa maneno. Kama hapo si unaona nimeshamaliza.
Wewe afu leo na ubuyu mume wangu.
Kweli.
Tukifika ndani nitakugaia wote umumunye.
Acha wewe. Basi sawa. Wewe endelea na kazi.
Wewe.
Ah, shaisha hiyo. Wewe nenda huko. Ila hapa kiitwa chakula na wewe nitachagua chakula.